Taarifa hizo. Akaambia hata mimi nimekaa hapa muda mrefu kweli, sijui chochote. Umeona? Akaambia na mimi nimekaa hapa sioni chochote ambacho kinaendelea. Nikamwambia ule simu yako ina chaji, mpigie simu huyo mtu ambaye ni mwandishi pia, kwa sababu ya yeye sikumuona kwa sababu hakuwepo kwenye eneo la tukio. So tumekaa pale, bahati nzuri kuna basi lilikuja pale, nikawa nazungumza na mwenzangu yule wa Star TV, nikamwambia labda ni hao, kwa sababu tulikuwa tuwafahamu. Huyu bwana akaambia pengine, lakini ngoja nianze kushuti. Kwa hiyo alikuwa na shuti kwa simu, kwa sababu tukujua kama ni wao. Akaniuliza na hao wenzao, nikamwambia mimi sijui, kwa sababu na mimi siwafahamu, in short watu wakuvaa sare za Chadema. So mwenzangu akawa na shuti, mimi sikupiga picha kwa sababu sikujua ni wao, afu hawakuwa kwenye uniform. Lakini baadaye tukiwa na yule bwana wa Star TV wakaanza kushuka. Walipoanza kushuka wakapeana fulana na bendera, basi wakawa wanasema twende twende. Tulijaribu kuwahoji ni nyie ambao mnaenda au mna kitu gani kingine. Mwenzangu yule alikuwa anahoji sana mtu wa Star TV, ni nani aliyewatuma? Mnaenda kufanya nini? Hawajui. Wanaambia tu tunaenda huko kwa makao makuu. Tunaenda huko kwa makao makuu. Tukiwa njiani kuna mwandishi mwingine alikuwa anahoji pia, anaambia kaongea na msemaji wetu. Anaambia msemaji wenu ni nani? Wakaambia yuko huko mbele. Sawa. Tukawa tunaendelea kuja nao. Kundi la kwanza lilikuwa la pikipiki, kundi la pili lilikuwa la miguu, kundi la tatu ni vijana tu ambao walikuwa na mabango, wakapotea. Kuna sehemu akaenda mpaka yule mwandishi akaanza kuhoji, sasa huko mnakoelekea ni wapi? Wakaambia tunaenda makao makuu ya Chadema. Bahati nzuri wakawa wanawasiliana kwenye simu, wakafika mpaka hapa makao makuu. Tukiwa nao, mimi nilikuwa napiga picha, mimi napiga picha. Kwa hiyo nilikuwa naendelea kupiga picha mbele yao wakiwa na waandishi tulikuwa, baadaye tukaongezeka waandishi wengine. Kuna mwandishi ambaye pia ni mpiga picha yule pale mrefu tulikuwa naye, kuna mwingine ambaye alikuwa pamoja ni wa Star TV. Kwa hiyo tulikuwa kama waandishi sita. Kwa hiyo tulifika nao hapa tukiwa tunaendelea kupiga picha. Tulipofika hapa wakapitiliza kwanza eneo hili. Mmoja mwandishi ambaye ni yule Mwananchi, naamini ni wa Mwananchi, akaniuliza kuna vitu gani hapa ambavyo vinaendelea? Mimi niliitwa na Makene, nikamwambia mimi nimekuja kwenye maandamano ila sielewi ni ya watu gani. Unaona, akaambia kuna presi ya Makene. Kwa hiyo tukawa tunatembea tunakuja nao. Baada ya kufika hapa wakapitiliza, wakajiorganize, wakaanza kuimba. Tukaendelea kupiga picha. Tukiwa hapa katikati, mimi nikaendelea kupiga picha, wakaja watu wakanikamata. Umeona? Nikajaribu kujitetea kwa sababu nilivaa kitambulisho ambacho kinaitwa kile cha press na nilikuwa na press card pia. Sasa mimi ni mwandishi, alianza kukamatwa ni mtu wa Star TV, akaingizwa ndani. Baada ya kuingiza ndani wale wengine yeah.
Bila shaka mnaweza kuuliza.